Halo. Jimoji.
Ndio blaza.
Mimi hapa naona nataka niondoke zangu niende South Africa. Kwa kuwa Tanzania ishachafua sana. Kwa hiyo yule mganga nilokuelekeza kwa naye makini atakusaidia sana mambo yetu haya.
Huyu mganga namuona yupo moto sana. Yupo vizuri. Kwa kuna vitu navimalizia hapa. So nitakuja kwa South Africa.
Inspector Uwezo.
Bwana Peter.
Naam.
Leo tumekutana kwa siku nyingine.
Kikweli hata mimi nimefurahi sana leo kukutana na wewe.
Sawa sawa. Lakini kama hutojali, ningependa niongee na wewe maneno mawili matatu, ulize maswali mawili matatu kama utakuwa tayari lakini.
Naam. Kuhusu mazungumzo na mimi, hilo halina kipingamizi kabisa ndugu yangu. Tunaweza kuongea tu.
Sawa sawa. Kama inavyotambulika, wewe umepotelewa na mtoto.
Ndio.
Pole kwanza kwa hilo.
Bwana nashukuru sana, asante.
Lakini Peter, wewe uliwezaje kuishi na kumpokea mtu usiyemtambua akiwa na majeraha na kumsaidia ingali wewe umepotelewa mtoto katika mazingira ya kutatanisha?
Ni kweli, unajua kitu nilichokifanya ni kama sikuwa sahihi, lakini sasa yani nilijikuta namsaidia kwa sababu ya huruma yangu. Yule mtu nilikuta mazingira ya kutatanisha sana, akiwa katika hali mbaya sana. Kwa hiyo nilijisikia vibaya kama ningemwacha pale. Kwa hiyo ikanipaswa tu nimchukue nimpeleke nimsaidie angalau. Lakini sikuwa na nia mbaya kabisa juu yake.
Hapana, sina maana kwamba ulikuwa na nia mbaya, kwa sababu mambo yakishatokea yametokea, si ndio? Sema tu hiyo italeta sitofahamu kwa baadhi ya wanakijiji. Na kwa nini sasa baada ya kumpata yule mgeni ana majeraha, kwa nini kumfikisha kwenye uongozi kama ilivyo ada ya utaratibu wa kijiji?
Kikweli kuhusu hilo sina namna ya kujitetea ndugu yangu. Cha msingi tu niseme niombe radhi tu kwa uongozi, japo hawanisikii, niombe radhi tu kwa uongozi na wanakijiji wanisamehe tu kwa sababu limeshatokea tayari. Ila juu ya hili ndugu yangu ningeomba tu nisameheke.
Cool down.
Sawa ndugu yangu. Mimi nakushukuru sana, lakini pia nikuombe kitu kimoja. Naomba tuendelee kushirikiana na tusaidiane pia.
Usiwaze, mimi niko pamoja na wewe. Mimi ni mwanakijiji. Kwa kama ni mwanakijiji hapa, tatizo la kijiji la kwangu.
Basi sawa ndugu yangu. Mimi nafurahi sana kusikia.
Haina shida.
Sawa. Sasa
Haya, poa.
sijui naweza nikakuacha hapa mimi nataka niondoke mara moja.
Eti haina shida bila shaka.
Maana kuna sehemu natokea. Hivyo kuna kikazi nilikiacha nyumbani. Kwa hiyo nikajaribu kukimalizia ili niwe huru sasa nipumzike.
Okay. Kuwa na huru, yani kuwa na amani ya moyo.
Basi sawa ndugu yangu.
Haya, tuko pamoja.
Wewe.
Hey. Vipi?
Mwenyekiti, wale watu nimewaona tena kule polini.
Wapi? Umeona wapi?
Nimeona huku kule wanapofyatua tofali kule. Nilikuwa nafyatua tofali. Nikasikia sauti ya mtoto ikitokea polini.
Ehe.
Kwenda kuangalia, nikamwona mganga Kiza akiwa na wale watu akielekea polini na huko ameshika katoto.
Huyu mganga Kiza hapa hapa kijijini.
Huyu mwenye kijiji cha Nyambewa, mheshimiwa. Mimi naogopa.
Okay, sasa sikia, iko hivi. Asante kwa taarifa. Unachotakiwa kufanya, nenda kapige ngoma kwa wananzengo chapu chapu, tukutane uwanjani. Sawa sawa?
Sawa.
Ili tuingie polini haraka, usipoteze muda. Sawa sawa?
Sawa.
Fanya hivyo. Usipoteze muda.
Au kutakutana nao.
Basi sawa.
Nitailinda jamii, nitalinda mali zangu.
Mmekaa hapa tu mmerelax.
Kuna shida gani ndugu yangu na wewe mbona hivyo lakini?
Hapo unaponiona nimetoka kwa mwenyekiti. Nilikuwa kule bondeni kule tunapofyatua tofali kule. Nimemwona mganga Kiza akiwa na wale watu waliohusika na mauaji kule polini, wakiwa na mtoto mdogo.
DJ Babu, hem tulia kwanza. Naomba utulie.
Sawa.
Unasema kwamba umefanya nini huko?
Nilikuwa polini kule tunapofyatua tofali kule. Maana nikasikia sauti ya mtoto akilia kutokea polini, ikabidi nifuatilie kwenda kuangalia. Kuangalia hivi, nikamwona mganga Kiza akiwa na wale watu waliohusika na mauaji kule polini, wakiwa wanaelekea polini. Kwa macho japo ilikuwa mbali, mtoto wenu alikuwa amevaa nguo gani?
DJ Babu, hebu acha utani basi.
Utani wapi?
Alafu sikia, DJ Babu. Hivi unajua umetukuta tumekaa vizuri tumetulia. Eh? Unakuja unatuletea taarifa zingine za ajabu. Nisikilize. Alafu hizi taarifa, kwa nini kila siku ni wewe tu? Eh? Taarifa ya mauaji wewe, taarifa sijui ya nani wewe, wewe nani?
Jamani,
Tafadhali nakuomba. Unajua kabisa mke wangu ametoka kwenye hali gani alafu unaleta taarifa kama hizi tena. DJ Babu, usisababishe mimi nifanye kitu ambacho sijakifikiria kabisa. Sasa nisikilize vizuri. Natoa mguu wangu hapa na nafuatana na wewe. Ukanionyeshe sasa ole wako nikute hamna kitu. Oya, DJ Babu, utanilaumu.
Kwenda huko tena.
Kwani DJ Babu ni sehemu gani?
Kule bondeni kule unaona vichatua tofali kule.
Wewe mke wangu, baki hapa nyumbani tulia. Umenielewa? Hii kazi tuachie sisi.
Kwani mume wangu sina mimi ningeenda.
Bwana kaa utulie. Mke wangu pumzika, ingia ndani utulie. Hii kazi niachie mimi, mimi ndio mume wako nafanya kila kitu. DJ Babu twende.
Ah wewe, nienda kule tena walichonifanya.
Twende bwana.
Unataka nishenyewe sitaki. Naenda kwa mama.
Afadhali ndugu yangu. Kumbe ni wewe. Sikia. Nimekuta mauaji. Kuna mtu kauawa kinyama huko.
Sasa kwa nini nimefanya haraka hivi?
Samahani. Ninakusihi usije ukaniambia nikupeleke.
Lakini mwenyekiti, twende.
Ndelela mama, ndelela buganga bwane, ndelela mama, ndelela, ndelela mama, ndelela buganga bwane, ndelela mama, ndelela buganga bwane, ndelela mama, ndelela, ndelela mama, ndelela buganga bwane, ndelela mama, ndelela, ndelela mama, ndelela Buganga bwane ndelela mama.
Mr. Jimmy,
Niambie mganga Kiza.
hapa ni mahali patukufu, inabidi mvue viatu.
Ah, viatu. Okay.
Ndelela, ndelela mama, ndelela buganga bwane ndelela mama, ndelela, ndelela mama, ndelela buganga bwane ndelela mama, ndelela buganga bwane ndelela mama, ndelela buganga bwane ndelela mama, ndelela, ndelela mama, ndelela buganga bwane ndelela mama, ndelela, ndelela mama, ndelela buganga bwane ndelela mama, ndelela, ndelela mama, ndelela buganga bwane ndelela mama.
Vua viatu kijana.
Ndelela, ndelela mama, ndelela buganga bwane ndelela mama, ndelela buganga bwane ndelela mama, ndelela buganga bwane, ndelela buganga bwane ndelela mama, ndelela, ndelela mama, ndelela buganga bwane ndelela mama, ndelela, ndelela mama, ndelela buganga bwane ndelela mama.
Inabidi umchinje ili tuweze kumaliza kazi leo. Ukishamchinja mlaze ndani ya shimo. Acha!
Mume wangu!
Inabidi wengine waumie ili wengine wafanikiwe. Mambo sasa yanazidi kuwa moto.
Jamani, tafadhali naombeni jamani. Naombeni mwanangu. Eh?
Kaa kimya.
Chochote ambacho mnakitaka mimi nitafanya ya mwanangu awe aje. Kaka. Tafadhali.
Kwa hiyo upo lazi kufa kwa ajili ya mwanao?
Mimi niko tayari mwanangu.
Basi utakufa naye.
Mko chini ya ulinzi wote.
Nitailinda jamii.
Atakayejaribu kujitikisa nitasambaza kichwa chake kwa risasi.
Inspector.
Lakini sisi hatuhusiki.
Kimya! Fateni ninachokitaka mimi. Weka mtoto chini.
Arubino, kwa pamoja tupinge utekaji.
Hesabu moja. Weka mtoto chini.
Wananchi tuungane na Inspector. Inspector Uwezo. Nitailinda jamii, nitalinda mali zangu, nitazuia uhalifu. Inspector. Oh.
Matukio mauaji ya arubino, kwa pamoja tupinge utekaji wa watoto, wananchi tuungane na Inspekta Uwezo. Nitailinda jamii, nitalinda mali zangu, nitazuia uhalifu. Inspekta, oh, haya matukio
Wana kijiji cha Nyambeba oye!
moja tupinge utekaji wa watoto, wananchi tuungane.
Kijiji cha Nyambeba safi! Asanteni sana kwa kuitikia wito huu. Najua ni ghafla, lakini mmeitikia jinsi ipasavyo. Nashukuru sana kwa kuweza kuitikia kwa uharaka zaidi. Sina mengi ya kuzungumza, labda nimkaribishe mwenyekiti, yeye anayo mengi zaidi ya kuwaelezea.
Nitailinda jamii, nitalinda mali zangu, nitazuia uhalifu.
Asanteni sana mwenyekiti, karibu.
Inspekta, oh, haya matukio mauaji ya arubino, kwa pamoja tupinge utekaji wa watoto, wananchi tuungane na
Asante, asante, asante. Nyambeba safi! Nyambeba oye! Niwashukuru wanakijiji kwa ujio wenu. Kama ilivyo kawaida yetu tunapoitana, kwa kweli mnaitikia kwa wingi. Ninawashukuru sana ndugu zangu, na hii inaonyesha ni jinsi gani tulivyo na umoja. Na leo sitakuwa na mambo mengi sana, na nilitamani tu niweze kuwaweka bayana kwa kile ambacho kimekuwa ni dukuduku na gumzo katika kijiji hiki. Mmekuwa mkimuona mgeni kwangu, na baadhi yenu wamekuja kuniuliza inawezekanaje unaishi na mgeni na hali tulikubaliana, si ndio jamani?
Ndio.
Ehe, sasa leo nahitaji nimkaribishe huyu mgeni muweze kumfahamu. Sawa jamani? Nyambeba safi! Safi! I say, karibu sana. Wanakijiji cha Nyambeba wanatamani kujua ujio wako.
Basi basi basi. Nyambeba oye! Asante, nashukuru sana kwanza kwa ujio wenu nyie. Nadhani nianze kujitambulisha. Wengi wenu mlikuwa mnanitambua mimi ni mtoto wa Daniel Kambi. Kiukweli mimi sio mtoto wa Daniel Kambi. Mimi naitwa Inspector Uwezo. Nilikuja katika kijiji hiki kupeleleza namna mnavyoishi, watu wanavyopotea na pia upotevu wa mtoto wa albino ambaye leo tunaye. Awali ya yote nianze kwa kusema na mwenyekiti. Mwenyekiti bwana, nashukuru ulinikaribisha, lakini ulinikaribisha kinyume na utaratibu wa sheria ya nchi yetu. Nilifika nikajitambulisha majina hayo, japo ni kweli mzee huyo alikuwa anakaa katika eneo hili. Ni kwa nini hukuweza kuniuliza vitambulisho vyangu?
Ukaridhika, asante sana. Ukaridhika ukanikaribisha. Je, kama ningekuwa ni mwizi ni jambazi, ungeamini vipi? Kwa hilo mwenyekiti, naomba ujifundishe. Kitu kingine ambacho Wananyambeba nimekiona, Wananyambeba nitakiwa tujifunze vitu vingi. Muwe mnafuata sheria. Mnazifuataje sheria? Unapoona tatizo limetokea ambalo ni kinyume na utaratibu wa nchi yetu, inatakiwa bila kuogopa, bila kuhofia, lifikishe sehemu husika. Na ukiona sehemu husika kitu kile kinakuwa hakina msaada, nadhani kuna ngazi za juu. Unatoka ngazi moja unaenda ngazi nyingine. Kiukweli nashukuru mmenipokea vizuri, lakini changamoto nyingi nimezipata. Nakuja kwenye upande wa Bwana Peter. Nadhani Bwana Peter amenifahamu bila kama mwanakijiji mwenzio. Huyu kijana alichokifanya ni kitu kibaya sana. Aliweza kumkaribisha mgeni asiyemfahamu akiwa na majeraha, angali yeye amepotelewa na mtoto katika mazingira ya kutatanisha. Kiukweli, kwa mujibu wa sheria ya nchi hii, ulikuwa umeenda kinyume na utaratibu. Kwa hiyo jifunze kwa hilo lisije likatokea tena. Ingekuwa ingawa kama amekuibia mtoto afu yeye ingekuwa ni adui amekuja kukuteketeza wewe, ungepona wapi? Kwa hiyo naomba ujifunze hicho. Elimu nyingine ni kuhusu watoto albino. Ndugu zanguni, anapozaliwa mtoto albino kuna utaratibu nchi yetu ishajipangia. Kuna sehemu maalum wa kupeleka hawa watoto kwa sababu ya msaada. Kama unavyotambua hawa watoto wana mafuta yao tofauti na mafuta wanaopaka watoto wengine. Wanahitaji ulinzi, wanahitaji matunzo kutokana na hali ya kijiji chetu hiki au kijiji chenu niseme, maana sasa hivi mimi sio mwana kijiji mwenzenu. Kijiji chenu uchumi ni mgumu, ndio maisha ya mfumo wa vijiji vilivyo vingi. Kwa hiyo mnatakiwa unapopata tatizo hili kama hilo, mwenyekiti, wewe ndio, yani wewe ndio kichwa cha tuseme cha kijiji chako. Inapotokea tatizo kama hilo, mtoto kama huyu, inatakiwa ufikishe taarifa iwe haraka iwezekanavyo. Nimekuja hapa kwa diwani nikasikia wala hana taarifa kama kuna mtoto katika kijiji chako. Unaona unavyoishi vibaya na uongozi mwingine. Unapoenda kinyume na utaratibu wa nchi, moja kwa moja inakuja kuathiri wananchi. Kwa hiyo mimi kazi iliyonileta hapa, namshukuru Mungu nimeimaliza na nimekamilisha. Wanapita na mkewe Yusra wamepata mtoto wao, na wahalifu nimewakamata akiwemo mganga. Jamani mwenyekiti, katika kijiji chako kuna mganga ambaye hafuati taratibu za utaratibu wa nchi yetu, hana vibali, hana chochote kitu, alafu unakubaliana nalo na unawatamia matatizo kama hayo, inaleta changamoto. Mwana kijiji mwenzenu ndio ameleta matatizo yote haya baada ya kuwashawishi wale watu wawatafute watu ambao wa ulemavu wa nini, wa ngozi, albino. Ndio matatizo yanatokea kama haya. Kwa hiyo onyo, ikitokea mganga yote anatokea katika kijiji hiki, afuate taratibu za sheria ya nchi. Jamani, nisiwe na mengi ya kuongea. Ujumbe wangu nadhani umefika kwenu kama ipasavyo. Muwe makini sana. Dilini na ngazi mnazozichagua. Kuna mwenyekiti, kuna diwani, kuna mwenyekiti mtendaji, kuna diwani, kuna mbunge, na pia nadhani kila kata sasa hivi ina kituo cha polisi. Kama kila kata ina kituo cha polisi, yanapotokea mambo ambayo mwenyekiti anakuwa kama anayafumbia macho, nenda moja kwa moja wapi? Polisi. Tumeelewana? Asanteni sana Wananyambeba. Mimi nadhani majukumu yangu nimeyakamilisha, na waombeni wewe makini sana na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Nyambeba oye! Oye. Tumshukuru mgeni wetu. Kweli binafsi ni waombe radhi, sababu mimi pia kuweza kumuelewa kama ambavyo amejitambulisha na kwa namna alivyojieleza, kwa kweli sikutaka kutafuta mambo mengi sana, ila sasa kwa sababu hapo awali tulikwisha kukubaliana Na tukaambiana kabisa ya kwamba tuwe makini kwa mmoja mmoja. Vivyo hivyo nafikiri tutakuwa pamoja. Sawa jamani? Na kwa bahati nzuri katika kikao hiki leo tumetembelewa na diwani. Sasa nimkaribishe diwani, naye anayo machache ya kutuambia. Karibu mheshimiwa diwani.
Nyambeba oye!
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Poleni kwa majanga. Jamani, kitisha sana hii. Lakini kama ilivyozungumza inspector hapa, yako mambo yanatokea kwa uzembe wa baadhi ya watu. Inawezekana sana ikawa kwa kujua au kutokujua, lakini hii janga ni kubwa mno. Kiukweli inatesa moyo, inaumiza moyo sana. Lakini naomba niwaambie kitu kimoja, kauli ya serikali inayosema kwamba serikali ina mkono mrefu si ya uongo. Nadhani leo mmeona kaja mtu ambaye hakumjua kabisa na kafanya maajabu hapa na mtoto kapatikana, japo ana mapungufu ya viungo lakini yuko hai. Lakini kwa namna ya kipekee binafsi naomba nimshukuru sana Inspector Uwezo kwa sababu ametusaidia sehemu kubwa sana. Lakini kwa namna yoyote tusikubali makosa yasijirudie, makosa yajirudie, kwa sababu mtoto huyu tungemkosa, hatujui maisha yake angekuwaje baadaye, atakuwaje baadaye, hatujui. Ina maana mtoto huyu tunaweza kumuona kichanga mkononi, lakini kesho kutwa akaenda kuwa waziri, akaenda kuwa mbunge, hata mheshimiwa rais. Hatujui Mungu amemwandalia nini mtoto huyu. Tuwe walinzi wa watoto wetu, tuwe walinzi wa watoto wetu. Majanga haya yamekuwa ni mengi sana, lakini sio albino tu, hata baadhi ya watoto wa kawaida tu, mtoto anapotea hapatikani kabisa, anapatikana amekufa na kadhalika. Tujitahidi sana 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 kujilinda sisi wenyewe. Serikali ipo, lakini tukumbuke kitu kimoja, kama serikali ya nchi yetu hii haiwezi kuajiri kila kitongoji pawe na askari 10 20, haiwezekani. Kila kata ina kituo cha polisi, lakini wachache maaskari, na maaskari hawa peke yao pia hawezi kufanya kazi vizuri mpaka tushirikiane nao sisi wenyewe. Tutoe ushirikiano kwa serikali, mwisho wa siku tutafanikiwa na mambo kama haya yatakuwa ni historia kwetu. Kwa machache haya niwashukuru sana wananchi. Mwisho niseme kwamba asanteni sana, karibuni katani kule. Kama kuna jambo la kushauriana nanyi, basi mawazo yenu msibaki nayo, mje tushauriane kwa ajili ya maendeleo ya kijiji chetu. Nyambeba oye! Asanteni sana.
Nyambeba safi. Safi. Kwa kweli ni kushukuru mheshimiwa diwani, lakini pia ni kushukuru Inspector Uwezo. Na jamani, binafsi ninayo furaha, na hii furaha imepatikana baada ya kuwa kazi aliyoifanya Inspector kwa familia ya Bwana Peter. Maana leo Mr. na Mrs. Peter wanaye mtoto wao aliyepotea. Tunasemaje jamani? Wangapi wanafurahi kama mimi? Ehe. Basi kwa kweli kwa siku hii ya leo niwashukuru kwa kuwa mmekuja, na tutakutana tena kwa wakati mwingine, ila tuzingatie yale ambayo tumeaswa na viongozi wetu. Jambo linapotokea tusilifumbie macho. Sawa sawa jamani? Basi niwashukuru sana wanakijiji cha Nyambeba. Bwana Peter na Mama Peter, ninyi sasa kuweni na furaha, sawa eh? Maana kile kilichokuwa kinatusumbua tumekifanikisha. Sawa sawa jamani?
Nitailinda jamii, nitalinda mali zangu, nitazuia uhalifu. Inspector